Hujambo na karibu katika Jicho la Global kutoka Global TV inayokuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Karen Batude. Sasa taifa la Nigeria limekuwa kama la Kenya tu. Ni kwa nini nasema hivi? Hebu tuangazie ni nini kinachoendelea huko nchini Nigeria. Wanajeshi na polisi wa Nigeria wameongeza ulinzi katika miji ya Lagos na Abuja siku ya Alhamis tarehe 1 Agosti 2024, wakijiandaa kwa maandamano yaliyopangwa kutokana na gharama kubwa ya maisha. Nchi hii yenye watu wengi zaidi Afrika inakabiliwa na mfumuko wa bei na kushuka kwa thamani kwa sarafu ya naira baada ya Rais Bola Ahmed Tinubu kuanzisha mageuzi mwaka jana kwa lengo la kufufua uchumi. Maandamano haya yaliyopewa jina la End Bad Governance in Nigeria yamepata uungwaji mkono mkubwa mtandaoni, huku Wanigeria wakikabiliwa na mfumuko wa bei ya chakula kwa asilimia 40 za mafuta ambazo zimepanda mara tatu tangu mageuzi ya Tinubu huko Abuja. Vikosi vya usalama vimefunga barabara zinazoelekea Eagle Square, mojawapo ya maeneo yaliyopangwa kwa maandamano. Pamoja na Lagos, polisi na wanajeshi walikuwa kwenye maeneo muhimu kama vile lango la kulipia ushuru la Lekki, ambapo maandamano ya mwaka 2020 yalimalizika kwa umwagaji damu. Idadi ya watu waliojitokeza awali katika miji ya Abuja na Lagos ilikuwa ni ndogo, huku waandamanaji wachache wakiwa nje ya uwanja wa taifa huko Abuja na polisi wakiwa wengi zaidi kuliko waandamanaji katika eneo la Ikeja huko Lagos. Waandamanaji katika eneo la Ikeja huko Lagos. Asamau Peace Adams mwenye umri wa miaka 24 amesema nje ya uwanja wa taifa wa Abuja kwamba njaa imeniingiza barabarani kuandamana. Yote ni kutokana na uongozi mbovu. Waandamanaji wachache pia walikusanyika katika mji wa kaskazini wa Kano, vyombo vya habari vimeripoti. Usiku wa maandamano, maafisa wa serikali waliwataka vijana wanaharakati kupinga maandamano na kutoa muda kwa mageuzi ya Tinubu kushika kasi. Wanigeria wengi wanakabiliwa na gharama kubwa za chakula na usafiri, na wengi pia walikuwa na wasiwasi kuhusu usalama wakati wa maandamano. Lakini viongozi wa maandamano, muungano wa vikundi vya kiraia, waliahidi kuendelea na maandamano licha ya changamoto za kisheria za kuwalazimisha wafanye katika mbuga za umma na viwanja badala ya maandamano ya mitaani. Serikali siku ya Jumatano iliorodhesha misaada iliyotolewa ili kupunguza maumivu ya kiuchumi, ikiwemo kuongeza viwango vya mishahara ya chini, kusambaza nafaka kwa majimbo mbalimbali na msaada kwa wahitaji zaidi. Serikali ya Rais ya Tinubu inatambua haki ya maandamano ya amani, lakini tahadhari na umakini viwe maneno yetu ya mwongozo, amesema katibu wa serikali ya shirikisho George Akume kwa waandishi wa habari. Tafadhali tunawaomba wa Nigeria kufuata njia ya amani, mazungumzo na ushirikiano. Maandamano makubwa ya mwisho nchini Nigeria yalikuwa mwaka 2020 wakati vijana wanaharakati walipoandamana kupinga ukatili wa kikosi cha kupambana na wizi cha SARS katika maandamano yaliyogeuka kuwa makubwa zaidi katika demokrasia ya kisasa ya Nigeria. Lakini maandamano hayo yalimalizika kwa umwagaji damu huko Lagos. Vikundi vya haki za binadamu vililaumu jeshi kwa kufyatua risasi kwa waandamanaji, lakini jeshi lilisema walitumia risasi za plastiki kuvunja umati uliokuwa ukipinga amri ya kutotoka nje. Maandamano ya Nigeria yanakuja wakati rais wa Kenya William Ruto amelazimika kufuta kodi mpya na kuteua baraza jipya la mawaziri baada ya wiki kadhaa za maandamano makubwa dhidi ya serikali katika mgogoro mbaya zaidi katika miaka yake karibu miwili madarakani. Nchini Uganda, maafisa pia waliowakamata watu kadhaa mapema mwezi huu baada ya kushiriki katika maandamano ya kupinga ufisadi yaliyopigwa marufuku ambayo yaliandaliwa mtandaoni na wanaharakati vijana waliovutiwa na maandamano ya Kenya. Hili ni Jicho la Global kutoka Global TV inakuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Karen Batude.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.